Ladies and gentlemen, kuna huyu pastor ambaye najua watu wengi sana wanampenda, especially wale ambao wamesafiri, especially wanawake na wanaume pia, sitadanganya.
Fedha aliandika uwekezaji, utapeana Ukipata mtu aliyetoka Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, akaenda Saudia, akafanya kazi, akatengeneza mali na hiyo pesa, ainue mkono anionyeshe.
Wengi sana wana mind huyu pastor kwa sababu wanaamini ya kwamba huyu pastor akikuombea yani unapona na anaweza akakutabiria ndoa yako ama anaweza kutabiria shida zako ambazo unapitia. But sasa hivi kuna information ambayo ameitoa hapa ambayo kiukweli mimi nitasema imenishtua mimi mwenyewe first of all, na bado pia I'm very much sure ya kwamba imeshtua watu wengine kadha wa kadha.
Akiinua mkono ataniambia umenunua shamba, amejenga nyumba, umenunua plot, umejenga nyumba. You can't go wrong.
Huyu pastor ameeleza vitu, acha tusikize mwanzo alafu baadaye tuje tuongee.
Ile pesa ambayo umejenga inakusubiri. Ukimaliza.
Huwa haijengi nyumba ikakamilisha. Kuna mtu anajua haijengi nyumba ikamilisha. Ikijenga nyumba, uko kwa hiyo nyumba na hauna chochote, ni lazima uende tena ufanye kazi. Ukija ukifungwa nao biashara haifanikiwi hiyo biashara, because you went as a slave. There was no one to open your spiritual eyes. It is what they call modern slavery. Haina kitu, haina mwana. You will hate me, but I will always tell you the truth. Ukweli si huko mataifa ya nje, mtu akitoka kwa nyumba si anakimbianga anawekwa kwa room, hilo room mahali mnawekwa nyote, si ni kweli? Labda ukatae, lakini nasema kweli, si ni kweli? Hall.
Kama ni kampuni ni accommodation.
Kama ni kampuni, nenda huko unyongwe. Umekataa dhahabu, umeamua kuchukua nyasi, nenda ukauze nyasi. Nyasi utauza size ya Mombasa nzima, ndio uuze dhahabu size hii. Pesa ya nyasi size ya Mombasa nzima.
Hiyo ni nini hiyo umekuja nayo? You cannot grow beyond the intention of your employer.
So guys, this is so much discouraged. Yani nitasema hii ni kuvunja moyo wa watu kiukweli kabisa. Najua ni pastor ambaye mnampenda, najua ni mtumishi ambaye nyinyi mnamuona kambe kama yeye ni malaika fulani vile, na yeye mwenyewe kwa sababu anajiita pia, anajiita prophet, eh? Najua mnamkubali sana. I do know that, I do understand that, but there are some things ambacho ama ambavyo ukiambia watu ambao wanajitafuta kiukweli unawavunja morali kiukweli kabisa, kwa sababu hapa huyu ni mdada ambaye ameenda kwenye hili kanisa na amejaribu kupeana shida zake ili aweze kutatuliwa, na ni mdada ambaye ametoka nchi ya Uarabuni, lakini hajafanikiwa ama hajafanikisha malengo yake yale ambayo alikuwa yatafuta ama yale ambayo alikuwa yanataka ama yale ambayo yalimfanya mpaka akasafiri kwenda nchi ya Uarabuni. Sasa alipofika kwa huyu pastor, pastor akamwambia ya kwamba endapo wewe umesafiri ama endapo wewe unafanya kazi Qatar, endapo unafanya kazi Saudi Arabia, endapo unafanya kazi Bahrain, endapo unafanya kazi, yani ametaja some of the countries ambazo ziko Uarabuni, na akasema kwamba nyinyi mumeenda kule kama maslavery, hivyo basi pesa zenu ambazo mnazipokea kule ama pesa zenu ambazo mnazipata kule haziwezi zikawasaidia kinjia yoyote ama kivyovyote vile. Na akapeana mfano na kusema kwamba ndio maana wengi wenu ambao mnatoka huko mkishakuja hapa mkishajenga nyumba, nyumba huwa haishi wala nyumba huwa haivi, yani nyumba haiishi, yani haitumiki. Na endapo itaisha ile nyumba, basi utaishi bila kuwa na amani ama utaishi bila kuwa na pesa yoyote, in a way that itakufanya mpaka urudi zako tena Uarabuni ukatafute pesa zingine ili ujiendeleze kimaisha. Na once ukirudi Uarabuni, ukirudi tena pale nyumbani, ukijaribu kufanya biashara, ile biashara itakufa, haitaendelea. Kwa sababu gani? Sababu hapa ametoa, amesema kule mnafanyia kazi Waarabu ambayo ni wanaowafanyia kazi za utumwa, in a way that hizo kazi za utumwa pesa zake hazisaidii. Kiukweli mimi nitalaumu na mtanisamea kama hamtakubaliana na mawazo yangu, lakini mimi I'll not agree with this pastor. Mimi sitakubaliana na yeye kwa sababu mimi niko na uhakika ama niko na ushuhuda wa watu ambao wameweza kusafiri Uarabuni kutoka mababu zetu waliokuwa wakisafiri Uarabuni, kutoka manyanya zetu waliokuwa wakisafiri Uarabuni mpaka leo. Ukiangalia kama Mombasa, let's talk about Mombasa. Mombasa ni jiji ambalo ni jiji la kale. Ukiangalia Mombasa, nyumba nyingi sana zilizojengwa pale zile za zamani ambazo ni nyumba smart ambazo ziko ndani ya jiji la Mombasa, ni nyumba ambazo zimejengwa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi Uarabuni. That's reality.
Ukiangalia watu wengi ambao wanafanya kazi Uarabuni sasa tunavyoongea, wadada kwa wanaume ambao wanafanya kazi Uarabuni sasa ni watu ambao bila hao sasa labda familia zao zisingekuwa pale ambapo ziko. Watu wengi wamesaidia familia zao, watu wengi wamesimamisha familia zao just because ya hizi kazi za Uarabuni. Watu wengi sana sasa hivi wameweza kufundisha watoto zao na mandugu zao kwa sababu ya pesa Uarabuni. Watu wengi wameweza kusaidia wazazi wao na pesa mpaka ya masipitali just because of pesa ya Uarabuni. Na hawa hawa ambao wanafanya kazi Uarabuni, they're the same people ambao wengi wao pia nao wanatoa sadaka kwa the same pastor ambao yawaambia kwamba pesa yao haitawasaidia chochote. I'm very much sure 100% kuna wanadada ambao wametoka Uarabuni ambao wako Uarabuni mpaka sasa tunavyoongea, ambao kila mwisho wa mwezi wenyewe wanasema wanatuma fungu la 10 sijui kwa huyu pastor ama kwa kanisa la pastor, kwa sababu namba yake M-Pesa anaiweka kwenye mitandao, anaiweka kwenye television, they do send that money. Mwenyewe anasema tuma pesa nikuombee, wanatuma wadada. Yes, I do believe that. So utaona hii kuja hadharani na kuja kwenye media kabisa, ama anajua kabisa there's someone who is recording me, na hii no information itawafikia wale ambao wanafanya kazi Uarabuni, alafu anakuja anakuambia kwamba hiyo pesa ambayo unaifanyia kazi huko Uarabuni haiwezi kamwe kukusaidia wewe, japo hiyo pesa ambayo unaifanyia kazi huko ni pesa ya utumwa, na hata ukajenga hiyo nyumba yako haitaiva, na endapo ikiiva hiyo nyumba yako ama ikishakuwa hiyo nyumba yako hauwezi ukaishi kwenye hiyo nyumba kwa sababu utakuwa huna lolote ama utakuwa hujajiwekea chochote. Sawa. Na kurudi kazini pia sio mbaya. Kurudi kazini, we do say that juzi nilikuja nikaweka video hapa ya msichana fulani ambaye alikuja akatuonyesha mfano ya jinsi gani ambayo tunafaa tuvumilie, ama mfano ya jinsi gani ambayo tunafaa tujipe moyo sisi wenyewe kwa wenyewe. In a way that ukishasafiri Uarabuni kwa miaka yako miwili, ukijiona hujafanya lolote, haimaanishi kwamba umefail. Ile ilikuwa ni kama funzo, u take it as a lesson. Labda pesa zako zinaweza zikaliwa ama pesa zako zikatumika tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe unataka uzitumie. So uendapo utarudi tena kule Uarabuni, endapo sasa utafanya ule ujinga ambao uliufanya pale awali, ujinga utakuwa ni wako mwenyewe. Lakini kwa sababu miaka miwili tayari ushatoboa, umeona haujafanikiwa ile lengo lako ambalo ulikuwa unataka kulifanya, ukiamua kurudi tena unafaa utake lesson, ufanye tofauti na vile ambavyo ulifanya ile miaka miwili ya mwanzo. Of which sasa hapa it's a rectification ambayo unafaa uifanye. Kama pale mara ya kwanza ulikuwa unatumia boyfriend pesa, sasa hivi unafaa ukabe, usitumie boyfriend pesa tena. Once usharudi, umefungua account yako, unaweka pesa zako kwa saving account yako. Kama ulikuwa hujajenga na unataka ujenge, kama ulikuwa huna biashara unataka kufanya biashara. These are the things ambazo nataka pastor, ama these are the things ambazo nataka watu kama hawa pastor ambao wako na wafuasi wengi sana, especially pia nchi za Waarabu kuna watu wengi ambao wanawafuatilia, wawaongeleshe, wawape moyo, wawaambie ng'ang'aneni, kwa sababu Mwenyezi Mungu yatoa riski mahali popote. Mwenyezi Mungu yakupa riski wewe mahali popote pale kwenye hii dunia hii. Na tunasema kwamba riski binadamu anaweza akaichelewesha tu, lakini hawezi akaisimamisha kamwe. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa riski yako kaitoe Saudia, Mwenyezi Mungu amekupa riski yako kaitoe Qatar, Mwenyezi Mungu amekupa riski yako wewe ukaitoe Oman, Bahrain, huko kote Kuwait. Aje sasa tena pastor haja kuambia kwamba hiyo riski unaoipata huko haitakusaidia chochote, ama hiyo riski unaoipata huko ni ya slavery tu. Yes, hata kama ni slavery we do understand. Kazi zingine ni kama za utumwa, tunaamini na tunajua hivyo, hatukatai kabisa, hatukatai, but Mwenyezi Mungu ndio riski aliyotupea, kwa sababu Kenya nchi yetu imekosa kutupa hizo riski, imekosa kutupa hizo kazi. Kwani Kenya hakuna kazi za utumwa? Ziko. Watu wangapi ambao Kenya, na Kenya ndio kazi za utumwa ni nyingi zaidi. Ule utumwa ambao uko Kenya huwezi ukompea na utumwa ambao uko Arabuni. Utumwa ambao uko Arabuni mtu atakufanyisha kazi yake atakulipa 25,000 kuendelea. Kenya mtu atakufanyisha kazi za utumwa labda atakupa 6,000 peke yake, 5,000 peke yake, zitakusaidia nini? Nothing for sure. Na haikufikia hapa wala haikuishia hapa, akaendelea bado vile vile na kusema ya kwamba wale ambao wanafanya kazi Qatar, wale ambao wanafanya kazi Uarabuni, wale wanaofanya kazi nchi za Uarabuni, like say like Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Oman, kitu kama hicho. Amekuja pia akasema hao hawana ndoa, na kama wako na ndoa basi zile ndoa zao ziko na moshi, yani ndoa ambazo hazina amani. Tumsikilize pia.
Wewe niambie mtu yeyote ambaye alitoka Qatar ako kwa ndoa yake? Hakuna. Qatar, Saudia, Dubai, niambie. Hata kama ako hapa ameenda huko kwa ndoa yake, niambie. Kama kwa ndoa yake, hiyo ndoa iko na moshi. Qatar, Oman, Dubai, Bahrain, Saudia, hakuna. Wewe niambie mtu.
Haya, Habari mpya hizo. Qatar, Saudia, Dubai, UAE. Wameambiwa hawana nini? Hawana ndoa. This is discourage. Narejelea tena, hii ni kuvunja moyo watu. How many people ambao wako hapa na wako na familia zao Kenya? Watu wangapi ambao wako Saudia na wako na familia zao Kenya, na mpaka wakirudi waume zao wanawasubiria ama wake zao wanawasubiria? Watu wangapi ambao wako Qatar ambao wameacha mabibi zao Kenya, na mpaka wakirudi wake zao wanawasubiria na waume zao wanawasubiria? Long distance relationship, there's no way that haitakuwa na mvurugano. Na hata acha long distance relationship, hata ile ile ambayo iko pale pale, mume yuko pale nyumbani na mke yuko pale nyumbani, lazima kutakuwa na mvurugano, lazima. Niko na 100% hata huyu pastor, there's some things ambazo yeye na mke wake kuna time wanafika hawaelewani, lakini wanarekebisha na wanaendelea na maisha. These are things that you have to accept na you have to expect as well pia in marriage. Whenever ukiingia ndani ya ndoa, ndio maana tunashauriwa sana, ukishaingia ndani ya ndoa ama before uingie ndani ya ndoa pale some days unawekwa shule, unaambiwa ya kwamba tarajia mvurugano, tarajia ugomvi ndani ya ndoa, tarajia, expect it, because there's no way that you can escape. Huwezi kimbia ugomvi ndani ya ndoa, lazima utapitia ugomvi ndani ya ndoa. Inategemea wewe jinsi gani utakavyo control, ama inategemea jinsi gani ambavyo uta rectify ama utashughulikia zile shida. Na ndio maana tunasema kwamba endapo hujaoa, mwanaume ambaye hajaoa huwa akili yake haijabainika kama ni timamu. Sio maneno yangu, kuna maneno yalikuja akatolewa, tukaambiwa kwamba mwanamume ambaye hajaoa hawezi ukabainisha kwamba akili yake ni timamu, lakini yule mwanaume ambaye ameoa ndio utabainisha kwamba akili yake ni timamu au la, kwa sababu yule ambaye yuko kwenye ndoa ndio pale ambapo mke wake amefanya kosa ndo anaonekana ama anajulikana, je, akili yake iko timamu au la, kwa sababu inategemea jinsi gani atakavyo control ama jinsi gani atakavyoongea ama jinsi gani atakavyoongelelea lile kosa ambalo limefanywa pale. Je, atamfukuza mke wake, atampiga mke wake, ama atamuita mke wake amuongeleshe, ataita wazazi wake wa mzazi wa mke wake aongeleshe, atachukua hatua gani? Ile hatua ambayo ataichukua wakati mke wake ama mume wake amefanya ile kosa ndio itabainika huyu mtu akili yake iko timamu kiasi gani ama iko timamu kwa percentage gani. So hichi kitu ambacho amekiongelea pastor, mimi nitakuwa moja wapo ambacho nakipinga, na nataka ushushe comment yako hapo chini uniambie pia wewe unachukuliaje maoni ya huyu pastor ambaye ameongelelea. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Na kama ni sahihi, usahihi wake uko wapi? Na kama sio sahihi, kutokuwa usahihi kwake kuko wapi? Wewe umekuchukuliaje? Ama wewe mtazamo wako uko wapi kupitia haya maneno ambayo ameongelelea huyu pasta? Ni moja ya pasta mkubwa, ni moja ya pasta ambaye ni mashuhuri, ni moja ya pasta ambaye ako na wafuasi wengi sana Kenya 254 hivi ambao tunaongea sahihi. Ni moja ya pasta ambao maneno yake akiongea hii tu hivi ni ngumu sana uyatoe kwenye kinywa, ama ni ngumu sana uyatoe kwenye fikra za mtu ambaye anampenda, kwa sababu najua wanawake wengi sana, sitaogopa na kusema kwamba huyu ni pasta ambaye anafuatiliwa sana na wanawake wengi sana. Hata ukienda kwenye ile chachi yake utapata wanawake na wanaume ambao wako pale kwenye ile kanisa ni wanawake ndio wanaongoza kuwa wengi pale. In a way that sahi ukimwambia mwanamke fulani ambaye anampenda huyu pasta achague kati ya mume wake na huyu pasta, atachagua huyu pasta. That's the reality. Nichukieni, lakini this is the reality of which is total wrong. Makosa makubwa sana. Unapata paka kuna video fulani nilikuja nikaona, a real, not a content nor acting. Pastor amealikwa ndani ya nyumba, anaenda ndani ya nyumba, anamtembelea mtumishi wa, anamtembelea muamini wake, nitasema hivyo, tunaitaje hawa mashabiki zake ama nani? Yes, of course hawa. Anamtembelea ndani ya nyumba, na yule mwanamke anatetemeka paka anachukua maji anamuoshesha mikono, anatetemeka, yani pastor ameingia kwangu. Bwanake akaangalia akacheki, bwanake akaja akasema, mimi ambaye nimemuoa, nimemlipia mahari, nimeishi naye, nimezaa naye, hanifanyii hivi, hanionyeshi ino heshima kama hii, lakini mpaka pasta anampigia magoti, mimi hanifanyii hivi. Mimi nikitoka safari zangu nikija kwa mke wangu yuko tu normal, lakini pasta amekuja hapa, ile heshima ambayo amepewa mpaka mimi nimeshangaa. This is not right. Hii haifai, haistahili bana. Huyu si Mungu. Muite mtumishi sawa, lakini usimuite yeye si Mungu.
Ye si mtu ambaye unafaa umpe heshima ambao nkambe kama basi, yani it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.